Na sasa tuungane na Kenneth Bwire akitusomea mkusanyiko wa habari za dunia kwa ufupi.
Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ameituhumu serikali kwa kumzuia kufanya matamasha ya muziki pamoja na kuwatishia washirika wake wa biashara. Bobi Wine amesema serikali imechukua hatua za kumkandamiza kisiasa na kifedha, maafisa wa polisi wakimzuia kufanya matamasha 124 yaliyopangwa katika kipindi cha miaka 2. Bobi Wine ambaye ametangaza kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2021 amesema takriban biashara zake zote zimefungwa huku wasanii wenzake na watoa huduma za burudani miongoni mwa wengine wakiamriwa kutoshirikiana naye. Rais Yoweri Museveni ambaye ametawala Uganda tangu mwaka 1986 ametangaza kugombea tena urais katika uchaguzi huo. Mwanasheria mkuu wa Marekani William Barr amesema Rais Donald Trump hatapunguza msaada kwa majeshi ya polisi katika nchi za El Salvador, Guatemala na Honduras kinyume na amri ya awali iliyotishia kupunguza msaada wa nje kwa nchi zinazojulikana kama mataifa ya Northern Triangle. Barr ametoa tangazo hilo wakati wa mkutano nchini El Salvador akiwa na wenzake kutoka kanda hiyo, ambapo nchi hizo nne zimesaini makubaliano yanayolenga kukabiliana na ulanguzi wa madawa ya kulevya na makundi ya uhalifu. Jumla ya wafungwa 100 wametoroka gerezani nchini Indonesia siku chache baada ya tukio kama hilo, ambapo idadi kubwa ya wafungwa walitoroka jela katika taifa hilo la Asia Kusini Mashariki. Wafungwa wa madawa ya kulevya wametoroka jela Alhamisi katika jimbo la Sumatra Kaskazini baada ya kuwasha moto wakilalamika jinsi mfungwa mwenzao alivyokuwa ananyanyaswa na maafisa wa magereza. Wafungwa hao wenye hasira walichoma moto pikipiki za maafisa wa magereza. Mkuu wa polisi wa Sumatra Kaskazini Agus Andrianto amewataka wafungwa hao kujisalimisha na kuendelea na vifungo vyao huku msako mkali ukiwa umeanzishwa. Zaidi ya wafungwa 100 walitoroka jela Jumamosi baada ya vurugu kutokea ndani ya jela, walinzi walipowachapa wafungwa kadhaa waliopatikana wakitumia dawa za kulevya ya methamphetamine. Na wanaume nchini Nigeria wanakuza ndevu zao ikiwa ndio mtindo wa kisasa, huku wataalamu wa urembo wakiripoti kuongezeka kwa biashara. Wanaume wanatumia muda mrefu kwa siku kuhakikisha kwamba ndevu zao zinatengenezwa vizuri na kuvutia zaidi. Wanaorembesha ndevu zao wanaelezea furaha wakisema ndevu zinatumika kujitambua. Utafiti unasema kwamba soko la bidhaa za kuwarembesha wanaume linatarajiwa kufikia dola bilioni 78 mwaka 2023.